Mpa mkono, mikono juu, watu wanasema atampa kura. Karibu Mheshimiwa Doyo.
Wote wa kwangu. Kwa hiyo sitaki niwasumbue, ila nina kazi moja tu nitafanya, na kama kuna ambaye hanijui, huyo ametoka Mwanza leo. Mimi nimesikia ilani hii nimepewa na chama, nije niwaambie kwamba NLD imegusa maisha ya Watanzania yote, na swala la afya, na swala la maji, na swala la miundombinu, na swala la ajira. Na mimi kazi hiyo, kazi yangu ni kuwaomba nyinyi ndugu zangu wa Misima wote, bila kujali itikadi ya vyama vya siasa, mkanipigie, kwa sababu mnanijua uwezo wa kuwa rais ninao, elimu ya kuliongoza taifa hili la Tanzania ninayo, sheria, kanuni zinazoweza kuthibitisha kwamba mtu ana sifa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 8 imethibitisha kwamba Doyo ana uwezo wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana imeniteua kugombea urais. Hii ndiyo hoja ya msingi. Cha kwanza, Handeni ina historia ya watu wake kukosa maji safi na salama kwa miaka 64 ya uhuru. Yaani kabla sijazaliwa wilaya ya Handeni haina maji mpaka leo nina miaka 51, wilaya ya Handeni haina maji. Kajiulize huko nyumbani ukirudi, CCM wanaweza kuleta maji lini? Kama mimi nina miaka 51 maji hakuna, halafu wanakosa aibu, wanasimama jukwaani, tutaleta maji. Wanakosa aibu, wanasimama jukwaani, wanasema mkituchagua tutawaletea. Kweli ndugu zangu, hii ni dharau kubwa. Sasa nikiwa rais, nawaahidi ndani ya siku 90 ambayo ni miezi mitatu, maji kutoka Mto Ruvu kuja hapa yatamwagika tu barabarani huko. Mimi si rais. Rais kazi yake ni kusema tu. Tena naongelea kwenye redio wala siji hapa. Maji Misima tayari. Nazungumza kwenye TV tu wala hapa sifiki. Na siku nikija na ving'ola, maafisa maji wote wanajificha. Rais anakuja na kwao hakuna maji. Patakuwa hapatoshi hapa. Kwa ndugu zangu wa Misima, msifanye makosa. Hii ndiyo fursa yenu. Taleta maji ndani ya miezi 3. Habari ya kusema kuna jengwa tenki Mahinda, kuna jengwa tenki Mlima Mhandeni, hizo ni hadithi tu. Hizo ni hadithi. Maji yako hapa kilomita.
7 tu. Maji yamefanyaje? Ngapi? 37. Kilomita 32 kutoka kwenye chanzo cha maji miaka 50. Nikasema hizo hadithi, kanipigieni kura nikiwa rais, ni agizo swala la maji Handeni inakuwa ni historia.
Umepita baba.
Swala la pili ambalo nawaahidi ndugu zangu wa Handeni ni swala la huduma ya afya. Nafahamu changamoto zilizoko katika hospitali zetu na hospitali ya wilaya. Pale ukipeleka mgonjwa umemtupa, bora ubaki naye nyumbani umkandekande maji kuliko kumpeleka hospitali ya serikali. Mimi sinaishi hapa nikiwa rais, ahadi ambayo nawaahidi, mji wetu wa Misima ni mkubwa sana, mkubwa wa wageni. Tutajenga hospitali kubwa hapa Misima itakayohudumia mji mzima huu na wilaya yake yote kwa ujumla. Hapa Misima kuna wakazi wengi hapa, kuna wageni wengi. Zahanati yetu wakati mwingine rafiki yangu Dani namuonea huruma, hajui afanyeje. Dawa zinaletwa tarehe 1, tarehe 4 hakuna hata kitu kimoja. Yaani si dawa za serikali zinaletwa siku 3 tu. Leo hospitali za serikali zimekuwa kama stationery. Ukiingia unaandikiwa, unapewa karatasi ukatafute dawa. Hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo. Mkinichagua nikiwa rais, tutahakikisha madawa katika hospitali za serikali yanakuwa muda wote, tena yanatolewa bure. Hakuna kununua daftari wala kumuona daktari. Kama kumuona daktari shilingi 5,000, kipofu anamuona daktari? Na wauliza, kipofu anaona? Lakini unaambiwa kumuona daktari shilingi ngapi? Yaani sisemu anakula kichwa mpaka cha kipofu. Hawa jamani, noma. Kipofu naye analiwa kichwa na haoni. Ile hela daktari inaenda wapi? Wakati imesema kumuona daktari shilingi 5,000. Serikali yangu ambayo nitaiongoza, Watanzania tutawatibia bila malipo. Mnaweza mkajiuliza, fedha Doyo atatoa wapi? Mbunge analipwa milioni 12 kwa mwezi huu, kikao kimoja kwa siku. Bunge wanakaa miezi mitatu, ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Fedha nyingi sana. Nimewaahidi Watanzania siku nazindua kampeni, endapo mtanichagua kuwa rais, tutaelekeza mamlaka zipunguze marupurupu na maslahi ya wabunge. Mbunge kwenye serikali yangu atalipwa shilingi milioni 1.5, hataki. Na pesa zitakazopatikana tutapeleka kwenye huduma za jamii ikiwemo maji, afya na miundombinu ya barabara. Zile pesa ni nyingi. Mbunge umechaguliwa ili ukatetee watu maskini. Ya kanuni ya kulipwa milioni 12. Ala, wale watu waliokuchagua maisha yao yakoje? Mimi nikiwa rais, mwelekeo wa serikali yangu ni kwenda kupunguza matumizi ya hovyo ya serikali.
Siwezi kuendesha serikali ya anasa, siwezi. Ahadi yangu nyingine kwenu, hii barabara inayokwenda Mombo, tangu tuko wadogo tunaambiwa barabara hii itatengenezwa kwa kiwango cha lami. Nataka niwaambie, nikiwa rais, barabara hii kutoka kwenye lami pale mpaka Mombo tutaipiga zege ipitike wakati wote wa msimu katika mwaka. Hii hapa ni kuhakikisha mnafanya biashara zenu na mnapata maendeleo kwa sababu barabara inapitika wakati wote. Ndugu zangu, hizo ndizo ahadi zangu kwenu kama mtanichagua kuwa rais. Baada ya kuyazungumza hayo, nimuite mbunge wa jimbo la Handeni na diwani wa kata ya Mabanda Rajabu Mwanambali kwa dakika chache mje muwaone